Mama yangu eh? Nakwambia hivi, Sharon chaguo la moyo wangu.
John, John! Nasema hapo hapo John.
Halo!
Lembe bajulale Tanganyika.
Mama, tambua ya kwamba kijiji cha kwanza walitukuza. Hiki kijiji cha pili tunakumaliza.
Kyoto.
Ah, hicho.
Hivi mama watoto, Mungu anaambia nani?
Hatuongei na wewe wala hatuongei na mtu.
Hamuongei na mimi wala hamuongei na mtu. Sasa mnaongea na nani wakati tuko si watatu?
Unaonekana kama mshamba mshamba.
Ni mshamba. Hivi mama watoto, mnatumiwa eh? Au mnalogwa?
Ha! Utabaki kama mamegi.
Ni ajabu kweli. Ama kweli nimeamini mgeni au ni bala mwezi.
Ukiangalia hata watoto wameshaanza kuiba hata vivunde.
Sasa mbona kazi nyingi?
Eh?
Eh? Kazi nyingi. Watoto wanaiba.
Maisha yenyewe yameshakuwa magumu. Watakosa vipi kuiba?
Tatizo maisha si magumu. Maisha ni mazuri sana, ila watu hawataki kutafuta. Maisha matamu sana.
Ndio unavyoona wewe.
Ya, mimi na kazi nzuri.
Kama
naishi vizuri. Oh, unakuja kuniswali maswali ambayo hayana maana bana. Mimi na kazi nzuri.
Oh, Elias.
Yeah. Na kazi bana. Huwezi kuja kunilinganisha na watu kama wale wapumbavu wanaoiba kule. Mimi na kazi.
Lakini hilo ni hilo moja wapo.
Yeah, mnatakiwa kutafuta kazi vijana, sio mnakaa nyumbani tu mnakwenda mnaiba vitu vya watu, hapana. Mnatakiwa kutafuta bana.
Hiyo ni kweli.
Yeah.
Imegusa hii. Oh, Sharo.
Sawa ndugu yangu, mmeshaanza kuleta salamu za kipumbavu.
Pata bonge la toto. Toto. Bonge la demu. Toto. Bonge la demu. Potable.
Hivi unamwelewa huyu?
Hajaingia kwenye line bado dogo.
Shemeji yenu bana, naye sasa nimempata. Shemeji yenu. Tata.
Kwani wewe umeshao? Unaongea mambo ya toto toto, oh, naona unafanya na mambo kabisa. Oh.
Bado hujaona kwa kichaa.
Bembelezo mimi. Nalelewa.
Wewe dogo, huwezi kuongea na sisi wima. Njoo kae chini.
Bana. John. Nakuja, ona.
Kwanza mimi siwezi nikakupa tena mkono wako kwa sababu unaniletea mambo ya ujinga ujinga.
Wivu wenu kwani wivu. Naenda demu hivi, Anisubiria nisi nikafika nyuma kule akasirika.
wivu wa nini?
Najua na wivu sana, nikikawia huku atasirika. Na ngoja shemeji yenu kwanza. Sijali jamaa, lakini wivu hapana.
Sisha kwa kichaa wewe.
Ama kweli ujana maji ya moto. Nimekubali. Huu ni pumbavu.
Toto.
Na wewe umeshaanza tayari. Ni bangi mnayokunywa na wachanganya.
Toto
inawachanganya kweli kweli. Huwezi kuja kufanya upumbavu, anafanya toto na wewe unafanya zote. Una akili kweli wewe?
Toto.
Mambo mengine bana yanaleta hadi mchoko bana. Huu ni upumbavu mnaofanya.
Sasa wewe baki na ustaarabu wako. Sisi tunaondoka na toto.
Ndio hivyo baba. Nasikia.
Yaani nitakuja kukuburuza wewe. Pumbavu, nisubiri huko.
Shikamoo mama.
Maraba. Kotiko, hebu njoo hapa. Kaa chini. Mimi kama vile mzazi wako, naomba unisikilize mwanangu. Yule mvulana wanamuita Sharo, simuhitaji wala simtaki.
Ndiyo mama. Nini? Mama nakwambia hivi, ishia hapo hapo. Unasikia mama?
Unasemaje?
Nakwambia hivi uishie hapo hapo. Sitaki nikosea adabu mama yangu eh? Nakwambia hivi, Sharo ni chaguo la moyo wangu. Unasikia? Kwani wewe kinakuuma nini?
Niambia mimi kinaniuma nini?
Ndiyo.
Mimi nasema hivi, yule mvulana simuhitaji, mimi ndo ninayetakiwa nikutafutie mwanaume atakaye kuoa.
Sikiliza mama nikwambie, haya ni maneno yako tu. Unasikia mama eh? Hivi unataka kulinganisha kipindi hiki cha sasa na kipindi chenu cha nyuma? Kipindi chenu cha nyuma ndio kilikuwa cha kuchaguliwa wanaume au wanawake, lakini cha sasa ni wanawake na maendeleo mama. Huko hauna haja ya kunichagulia mwanaume yeyote ule utakayempenda wewe. Nina haja ya kumchagulia mwenyewe yule atakayenifaa mama. Unasikia mama? Sio nichagulie wewe.
Nishasema mimi ndio mama wa nyumba hii.
Hata useme nini, siwezi kukusikiliza mama. Sasa sikiliza nikwambie mama eh. Hiki kipindi ni kipindi cha wanawake na maendeleo kama nilivyokuambia mwanzo. Na ukizidi kufuatilia mambo ya kipindi chenu cha zamani mama, utabaki nyuma kama nadhani unanielewa.
Ajabu kwa kweli. Kwa hizi siku jamani, hatuzai watu bali tunazaa ni utumbo tumbo.
Baba, na afadhali umefika. Nilichotuma mimi nikuite hapa ni kuhusu rafiki yako Sharo.
Sharo.
Sharo ashajitia mtabia ya kutongoza yule mtoto mwanamke. Si unajua? Hivyo mkumbuki?
Ah, namkumbuka kabisa.
Sasa nataka niseme hivi. Nilikuita kwa juu umshaurie Sharo. Mimi nishamshauria ashanishinda. Nishasema mtoto nishamtia chini, sijui kama nisabie ni mara ngapi. Nishamsema hapo hapo tu aitoka benye alinijibia, sijui sasa nikwambie nini. Mtoto anamfanyia nini sijui. Nishachoka na ule mtoto. Kwa hiyo nakulomba wewe, wewe ndio rafiki yake. Umshaurie kwanza na wewe, wewe ndio mwanaume mwenzake. Ndio maana mimi nilikuita hapa.
Sawa mama, nakusikia. Na ujue kama kweli ujana ni maji ya moto. Na huyu ni mzazi. Nasikia mama. Yule ni mtoto tena rafiki yangu. Nitamshauri, kumbe usijali.
Sawa baba, nakuamini na kutegemea utanifanyia vizuri.
Sawa. Mbo, mimi nakuacha.
No, nikutoa basi kidogo.
Hatari kabisa.
Baba, mimi
Bora hivyo nimekutana na wewe. Hii miguu yangu hii nilikuwa naenda kwako.
Hiyo ndio salamu.
Mimi sijali na salamu. Nasema hivi, chukua mtoto wako umuweke chini umkanye. Tunaelewana? Mtoto wako hakuja kutoka mjini kwa ajili ya mtoto wangu hapa kijijini. Unanielewa?
Mimi sijakuelewa kama unamaanisha nini.
Nasema hivi, atakachojionea usishangae. Kidogo yeye nakwambia.
Mwanamke, kuna kitu ambacho najivunia. Mwanamke tu unafika unafokea mwanaume tu hadharani. Mimi naona huyu mwanamke ana kitu ambacho anajivunia. Okay.
Hivi wewe mama, haunioni? Hivi utambue kama mimi nani kwako? Sina kuona tu wewe ni paka tu pale. Basi kama mimi panya, wewe paka. Unahitaji nikusaidie nini?
Sijaja unisaidie kitu kilichonileta hapa ni kodi ya nyumba.
Hivi we mama, macho yako, roho yako, akili yako haijatambua kama mimi ni nani kwako?
Roho yangu, macho yangu, akili yangu havikuhusu. Ninachohitaji ni kodi ya nyumba.
Hivi kodi ya nyumba sikupi.
Mama, tambua ya kwamba kijiji cha kwanza walifukuzwa, hiki kijiji cha pili tunakumaliza. Na mimi naondoka, nikirudi kodi ya nyumba niikute.
Halo! Hey, mama, usinizoee na kuona mama unahitaji tucheze mpira. Hayo nakwambia hivi, kaa golikipa, mimi namba 9.
Mpira nitauzuia kwa kifua changu kama unajua hivi. Na naondoka, nikirudi kodi ya nyumba niikute.
Muone huyu mama, mtoto wake hivi katoka Uvira hizi siku ngapi hizi? Kaja hapa kijijini kwetu ananiburuzia kila siku mwanangu Kotiko, kila siku kumkuta chini ya miti ya kasha usiku. Asema yo kodi ya nyumba, kodi ya nyumba. Hey, kodi ya nyumba na nimesema sitoi na wala silipi.
Niaje?
Mimi nachoka. Niko na mawazo mkichwa tele ingine sijui nimwongee wapi.
Unachoka?
Mimi nachoka. Mama Kotiko ananichokesha akili yangu. Nilitoka hapa niende mdai makuta ya nyumba. Gisi nilifika na gisi nilikala, hakuna karibu, hakuna nini. Mama ule ni mzee sijui niseme nini. Mimi sikumbeba mbali, nikamwambia mimi nafuata hapa, kilichonileta ni kodi ya nyumba. Mama alinijibia na jeuri yote. Aliniambia kodi silipi na nyumba sitoki, nitaikala. Tulibebana na ule mama kiasi cha kupigana. Nilitoka kule na hasira kali. Mimi niko nasema nikitoka tena nirudie kule kwake. Kodi niikute, kama hakuna kodi vitu niko natupa nje.
Huyu mwanamke naona kuna mambo ambayo anajivunia. Kwa sababu na mimi hivyo maana nimeingia hapa. Nimekutana naye njiani. Kia sasa maneno yenyewe niambie. Ameniambia hivi, ni afadhali nimekukuta. Mimi kupita pita tu, kupita pita tu. Afadhali. Nikaona jinsi mwanamke yuko nasema mpaka na mimi nikashiwa. Akasema kwamba hivi, nimefika hapa nina langu hili, ama zake ama zangu.
Mungu,
Achane na mwanangu Kotiko, sitaki, sitaki.
huyu Sharo, huyu Sharo anatuma tunama mwai mwingine Sharo.
Niko na la kujibu.
Nishashauria mtoto, nishashauriia mtoto, nishachoka mie. Kumbe mtu anachoka kushauria mtoto. Eh? Ehe.
Naona mnakula story hapa mama.
Afadhali umefika. Ni afadhali umefika.
Mama fadhili, mbona kuna nini? Mbona naona sura za hasira hasira, mnasirika sirika. Huko nini tena wanyonge wanyonge? Mbona siwaelewi?
Hujui. Eh?
Unajua nini tena mama?
Hivi mama Sharo anavyotuburuza mwaki kijiji, wao hujui?
Okay, mimi naona ameshasema sasa. Sasa mwanangu Sharo, nataka uniazime ngoma za masikio yako, alafu unisikilize ni nini ambacho ninataka kusema kwako. Hakika nina imani kwamba unanijua kama mimi ni nani katika nyumba hii. Kwako wewe kama mimi ni nani. Najua kwamba hivi wahenga walisema kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hapa nina neno moja tu, kwa sababu mama yake ya Kotiko amekwisha sumbua sana. Na mimi mwanangu Sharo, nina hamu na wewe, ninakuhitaji, ninakupenda na kuthamini. Sihitaji hata kabisa siku moja unipotee katika
Ndio baba.
kama atakachomfanyia mwanao usishangae. Nasema habari ya Kotiko humu ndani sitaki kuisikia tena. Nasema hivi, habari ya Kotiko humu ndani sihitaji kuisikia tena. Achana na Kotiko, achana na Kotiko.
Kwani namfikiria katika mambo yangu? Kwani Kotiko kawakulia nini Kotiko? Hiki kipindi sio kama kile kipindi cha zamani, mtaguliana wa chumba. Tuko katika demokrasia hapa baba.
Baba, au unamtaka? Unasema nini wewe? Haiwezekana. Kwani kila siku nikiingia kutoka Kotiko kila
Lakini hivi una akili katika kichwa chako, una akili wewe?
mtoto kama
Kotiko mimi naweza nikamtakaje mimi? Naweza nikamtakaje ule Kotiko?
Sio kila saa mara Kotiko. Kotiko
Nimesema sihitaji kukupoteza katika macho yangu mwanangu, nakupenda sana mimi.
Sawa. Nimejua kitu. Na nifanyie kujua tu wazazi wangu wangekuwepo. Isingekuwa hivi. Ingekuwa laiti wazazi wangu wangekuwepo. Nafanya kwa sababu nyinyi sio wazazi wangu kunizaa.
Hivi Sharo, maana adabu hakuna juu si atukukuzalaka njoo ukose kutuheshimia mpaka pale.
Sio kama kuna nyingine mpaka kwenye mambo yangu, mpaka kwenye mapenzi yangu.
Kelele wewe.
Mesali ya babebe nasema hivi, maulo ngoma kiungoma chile biso, utaisikia siku moja.
Matukio yanatokea kitokee, niko tayari na sitafuata Kotiko.
Sawa, sawa baba. Uko mwanaume.
Kaka ameniachia mtoto nimlee na nimemlea kama kawaida kabisa. Lakini basi huyu mtoto ananidharau kwa sababu mimi sikumzaa. Basi
Dogo asharibika.
Huyo mdogo wako pumbavu pumbavu.
No. Rafiki yangu nani Sharo.
Huyo Sharo. Yeah. Amefanyaje?
Jana mama yake kaniita. Kaniambia eti Sharo mwanangu ameshanishinda. Nasikia.
Ameshamshinda tayari.
Ameshamshinda yeye. Kwani ameshamshauria mambo mengi hataki kusikia. Na akaniambia hivi, mimi ndo rafiki yake kwa sababu yeye hapendi mahusiano yeye na Kotiko. Unasikia? Akaniambia mzigo huu unipokee. Yaani umweke Sharo chini umshaurie, maana mimi amenishinda.
Jefe John, sawa?
Dogo vipi?
Salama.
Umepotea.
Ah, mimi nipo. Salimie bwana.
Salimia mwenzio bana.
Mbona uko nini?
Ajala.
Ajala njaa. Sasa sijaelewa unyangoja kwa nini? Uko kilio, kuna habari ya msiba? Jefe John.
Ah, tuko fresh tu.
Sio kawaida yenu. Kwa katika hali kama hii.
Vipi habari ya huko?
Ah, uko fresh.
Sasa dogo, unakokwenda siku nzuri. Umeshapotea njia. Na wahenga walisema ya kwamba mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamaye, na unaoyafanya yanajulikana na si mazuri. Kama ukubali ushauri wetu utakwenda mbali. Sisi ni rafiki zako na unatakiwa kusikia ushauri wetu. Na yule mwanamke unayetembea naye yule hakufai hata kidogo.
Acha kwa hapo. John, uko sikia mambo ambayo mwenzio anaongea? Unasikia mwenzio?
Kwanza sikiliza Sharo, nikwambie. Kukaa pamoja na mwanamke asiye mwaminifu ni sawa na jino lililong'oka na mguu uliotenguka. Na ni afadhali kukaa pembeni ya dari ya nyumba kuliko kukaa pembeni na mwanamke mgomvi. Kwa kweli rafiki yangu, unapotea.
Potea?
Na mimi sitaki mahusiano yako na Kotiko.
John. Ishia hapo hapo John, nasema. John! Nasema ishia hapo hapo John. Nafikiri ni mtu mzima. Unaweza kuashiria vitu vizuri kumbe unaona sheria pumba kama mwenzi, kama mzima mwenzio John. Ama kweli nimeamini. Bora mtu kwa mwenyewe kuliko na rafiki wa nafsi kama nyinyi. Kama ndio rafiki wa nafsi sheria vitu kama hivyo. Bora uishi nasema, bora uishi. Sio kuingia katika mahusiano yangu mimi. Na siwezi kumaliza kutoka na siku moja. Kama ndio rafiki wenyewe huu. Bora uishi.
Odo, kuna siku utakuja kutukumbuka pumbavu wewe.
Angalia mbele wewe dogo wewe. Utageuza cha mbele kuwa nyuma. Mjinga kabisa.
Ndio mnavyoshauriana. Wewe ulikuwa unasema toto.
Na umeanza.
Toto imekwenda wapi?
Na umeanza.
Ndio nimeshafika tayari. Hapo nimeshashika break.
Kwani atiliki mtoto wako Mama Kotiko?
Kaa kwanza basi chini mwana.
Ah, sikae chini na kuletea mapya. Nimemkuta mtoto wako Kotiko kule Tanganyika, yule mwanaume ile shago le. Mama yangu chane chini, mama kimbizane mbio. Na leo jana sikuona jingine, leo na nili tu. Na mimi naenda.
Rudia bwana, ukae chini kwanza niambie habari vizuri.
Ah, sikae chini, nilikuwa kuletea gazeti wewe isome.
Ama kweli ninadhani utumbo tumbo sikuzaa mtu. Makotiko nitamsubiri hapa hapa, wala hapa mimi sitoki, singiziki hadi atakaporudi.
Sasa hizi mama.
Unatoka wapi?
Kwa Sharo mama.
Hivi wewe, haya masikio yako.
Kwani shida yako ni nini mama? Mimi kumpenda Sharo au mimi kutoka kwa Sharo? Sina kuuliza mama.
Kati ya mimi na wewe, aliyozaa mwenzake ni nani?
Mama, kuzaa sio kitu. Hata simizi wanazaa pia.
Ndio pumba hizo ambazo unazoniongelea hapa.
Sio mama, basi kila wakati kuingia maneno, kutoka maneno, shida yako ni nini? Ah, naona mpenda Sharo mama. Usome.
Mtoto na kuona unataka kunichezea na kunitania. Sasa nakwambia hivi, mwanangu, kaa tayari kwa kupigia pasi.
Mama, kama ni mpira kwa ajili ya Sharo, niko tayari kuicheza.
Utaudaka?
Sio wala si udaki na uzi yako kifua changu mwenyewe.
Okay. Nakupa dunia yako hiyo.
Sasa habari ni hii. Kaa tayari usubiri kazi ya mwaliko wa ndoa yangu mimi na Sharo. Kwa heri, naenda kwa Sharo.
Ama kweli sijui nifanyeje kwa ajili ya mtoto. Nitamuonyesha sasa, kwa kuwa yeye anapanda kiburi, lazima mimi nimuonyeshe. Mchokomato, mchokomato, hapo etwa bibi.
Nini? Sharo! Sharo! Jamani Sharo! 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 Umekutana nini? Nini Sharo sema? Jamani Sharo! Sharo! Jamani msaada! Msaada jamani Sharo! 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 Sharo, mkani niko siku Sharo niangalie. Sharo! Jamani msaada! Jamani msaada! Jamani msaidieni Sharo!
Sharo, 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 Sharo. Mama Sharo! Mama Sharo! Mama Sharo! Mama Sharo! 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 Mama Sharo! Sharo!
Sharo. Sharo nini Sharo? Sharo, Sharo, Sharo. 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 Sharo.
Mtoto wangu. Sharo, nilikwambia Sharo, achana na Kutiko Sharo. Hivi tuko wapi sasa Sharo? Tuko wapi Sharo? Eh? Ona sasa usemi afanye nini? Ni mama yako mama niko nakuona. Yesu wangu. Kutiko. Unaona mtoto Kutiko. Wewe mama yangu. Sharo wangu Sharo. Sharo. Kaka kama nisaidie basi mimi niingizie mnyumba.
Sawa sawa. Umeshapata taarifa?
Tayari nishapata taarifa.
Ah, twende tukamwone yule jamaa.
Basi hakuna, tusidiscuss tena.
Anateseka yule ndugu yetu jamaa.
Twende, twende, twende.
Okay.
Ah, waue.
Twende, twende.
Ah, mimi siwezi nikarusha pumbavu kama huu.
Ni watoto wadogo sana hao. Twende bwana, tuwaite.
Mnasemaje?
Ah, tunawatamani.
Mnatutamani? Hivi nyinyi ndio kuwatamani sisi? Nyinyi si kama wadogo zangu nyinyi? Ah, huu ni upumbavu. Nyinyi hamwezi wanakutamani brother. Wanakutamani.
Nilikwambia tuondoke. Hao ni watoto wadogo kutaka kusikia.
Ah, tuwaulize swali.
Ha? Swali gani?
Haya, ulizeni, ulizeni.
Anayemeza tonge ndogo na tonge kubwa inaitwa nini?
Si ugali.
Sasa mnakatalia nini?
Kaka, mimi sijawaelewa bado. Wanamaanisha nini?
Wewe hukutaka kusikia. Unasikia? Unaona walichomaanisha watoto hao? Yaani wanamaanisha hivi, wao na wake zetu sisi level moja.
Da. Hawa na wake zetu?
Ya.
Kama kweli hao watoto wanaozaliwa kipindi cha Antoine yuko kwenye madaraka sio watoto wazuri. Au kweli hao wanaweza wakawa kama watoto wake zetu sisi?
Na ndio maana nilikwambia twende, hukutaka kusikia. Unang'ang'ania, unang'ang'ania mwenzangu, hivi tunapoteza time. Unasikia?
Ha, nendeni, mashine zenu hazifanyi kazi.
Yaani wanataka kuniambia kwamba
Blaza, we mashine yako haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Yaani wanakuzalia wewe.
Unataka Unataka kuniambia kwamba mimi sina kazi.
Mimi ya kwangu hii.
Wale watoto ninaozaa kwani wananizalia mimi?
Ya, hiyo ni kweli, wanakuzalia.
Haya mambo ya upumbavu haya bwana. Achana na wale watoto, twende tukamwangalie brother.
Mambo ya upumbavu kwa sababu umeshindwa hata kufungua mashine ya suruali yako.
Achana na mambo ya upumbavu bwana. Ah, subiri, wai twende brother, wai. Ah.
Laurent, sasa utabeba échantillon hapa, unaenda kupimia kwa labo. Oh, bandugu, tuliwaita hapa kadiri na gisi mulileta mgonjwa wetu, na bugonjwa inabidi kuelewa ni kitu kinafikaka. Merci. Na vipimo ndio vinatoka hapa, lakini kwa kuchukulia ugonjwa kama ugonjwa na inafikaka kwa mwanadamu. Tulishafanya vipimo vyote kama kawaida, na kwa saa hii tumepima vipimo vyetu vyote viko sawa sawa. Hatukuona ugonjwa yoyote ile kwa mgonjwa wetu. Kwa hiyo naweza waomba mukamate moyo wa subira na kuichukulia muhali ya kawaida, paske ni ugonjwa unafikaka, tunaichukulia vile. Asante sana kwa familia.
Sasa haukujaribia hata kidogo kuna? Maana sisi tushasumbuka sana dogo. Hebu jaribu tena, labda unaweza kupata kafadhali.
Bo, sawa baba, jinsi ulivyosema ni mzuri, nimesikia, lakini kwa kadiri ya uwezo wetu hapa sisi tulifikiria mnaweza enda na mgonjwa wetu nchi za nje kwa sababu ya matunzo na vipimo zaidi pale.
Basi sawa.
Asante.
Kumbe mnakoya pombe acha niko hapa niko hapa. Okay, nipatia mkate.
Basi Sharo, mbona huongei mwanangu? Sharo, nilikuwa nakwambia Sharo. Mwanangu. Sharo, Sharo. Sharo, nilikwambia Sharo. Sharo wangu Sharo.
Nani? Wape. Wape. Asema wape. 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 Amejipa mamlaka ya kufunga niko nchi.
Sharo mwanangu.
Ha?
Sharo, nilikwambia Sharo. Sharo, ataniambia mtoto Sharo.
Mashara. Kuna nini hapo?
Sharo wangu Sharo. Sharo mwanangu Sharo. Sharo sasa Sharo, ushakosa maiti.
Haifanyaje?
Sharo.
Fanyaje?
Katika kaniuya mwanangu.
Kuna nini?
Katika kaniuya mwanangu Kotiko.
Kotiko huyu Kotiko mmoja huyu Kotiko mmoja.
Kotiko kaniletea maiti ya mwanangu.
Ah. Sawa. Sawa.
Sharo mwanangu Sharo.
Ngoja sasa. Ngoja mimi niende chumbani nichukue Bible alafu tufanye vita.
Sharo nilikwambia Sharo.
Mimi siwezi kukubali mwana. Wewe unapinga. Huyu ndio mwanangu ambaye najitegemea kwake huyu, wewe hapo kuwe mtu mwingine amfanye kuwa hivi. Na kwenda kuchukua Bible alafu uone jinsi nitafanya vita. Sasa subiri mimi naenda kuchukua Bible alafu le naandaa vita. Mama Kotiko. Mama Kotiko. Wewe Mama Kotiko wewe.
Abe?
Njoo, njoo. Sasa naona kama leo siku zako za kufanya ubaya zinafika mwisho. Hakuja kusumbua watu hapo katika wewe umekuwa nani? Wewe nimekuja kwa sababu yako hapa, nimefika. Mungu, ngoja tunaweza kukemea nyoka na nge. Sisi unaona kama unavyonaangalia mimi mtumishi wa Mungu, nafanya kazi za Bwana na mimi mpakaliwa mafuta wa Mungu. Usijaribu kufika kunyoshea mkono mimi wewe. Ngoja nisome maandiko matakatifu alafu tena huku katika Biblia mna maandiko ya kukemea watu kama yangu. Sisi watumishi wa Mungu tuna uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Niangalie vizuri, mimi mtumishi, uniangalie vizuri, nimejazwa na Roho Mtakatifu.
Eti wewe pasta, pasta, pasta mlevi,
Ndilo jina langu. Na mimi nimejazwa kwa Roho Mtakatifu, sijalewa kwa pombe.
Pasta, nikikuchunguza na kuona huna lolote lile, nina uwezo wa kukutia katika kiganja changu cha mkono
Ndio jina langu. Hauwezi, hauwezi.
na nikupige kama mpira wa danadana.
Unaweza ukapigana na Mungu wewe? Utapigana na Mungu kabisa wewe. Piga danadana tu.
Angalia pasta, hapo ulipo lazima nikujaribie kama kweli unao moto wa Mungu.
Jaribu. Niko na Mungu wangu aliye juu, aliye hai. Tumepakwa mafuta. Tumepakwa mafuta sisi watumishi wa Mungu. Upanga, upanga.
Ataweza mimi anaweza akauza mtoto wangu yeye kama nani? Wala hawezi kawezekana. Yeye ni mwanamke, mimi mwanaume, nina nguvu za kupigana, za kupambana, wala hatawezi. Si kitu mbele yangu mimi, wala si kitu. Hawezi fanya kitu. Hawezi kanitisha mimi. Mimi kunitisha mimi. Hawezi kunitisha. Hawezi kunitisha kamwe, hawezi kunitisha. Wala kabisa hawezi kunitisha. Yaani amekuwa nani sasa? Yeye amekuwa wala hawezi kunitisha. Mimi nina nguvu zote, nina nguvu zote. Hawezi kunitisha. Yeye amekuwa nani hapa katika dunia?
Nimekuja kupambana pambano la mwisho. Ulijigamba sana katika kijiji. Sasa leo nimekuja kuimalizia roho yako.
Kumbuka ya kwamba nilikuahidia atakufunga magoli. Goli ya kwanza kumbuka ni ya mume wako, ya pili ya mtoto wako, ya tatu finale leo lazima ni ile yako.
Kwa mume wangu nilifumba macho, hili la mwanangu siwezi kufumba macho, lazima nikumalizie.
Ni zawadi ambayo nitampelekea mtoto wake aile, zawadi ya mwaka, roho ya mama yake.
Kalembe kwetubulale, kalembe kwetubulale Tanganyika. Kalembelembe kwetubulale Tanganyika. Kalembelembe kwetubulale Tanganyika. Kalembelembe. Ah! Lembelembe kwetubulale Tanganyika. Kalembelembe kwetubulale Tanganyika.
Odi, odi mganga.
Karibu vijana, tayari nimeshawaona. Ingieni, vueni viatu na mwingie kinyaine. Kalembelembe kwetubulale Tanganyika. Mnaweza mkakaa, mnaweza mkakaa. Kaeni, kaeni chini. Vijana, tatizo lenu tayari nimeshaliona. Kalembelembe kwetubulale Tanganyika. Kalembelembe kwetubulale Tanganyika. Kalembelembe. Naweza mkaongea. Sawa, walembe walisema aliyotaka kutendelwa. Ongeeni.
Sisi tulifika hapa tuna mgonjwa wetu.
Ndio.
Yaani hajiwezi, hatembei wala hafanyi chochote kile. Sasa tunakuja kwako mganga,
Ndio.
utusaidie.
Bagambo mukuye, bagambo mukuye, bagambo mukuye, bagambo mukuye. Hey! Inaonekana kwamba tatizo ni ndogo sana vijana. Hey! Keni hapa kienda shamba na mtoke hapa mmene mnenetee mgonjwa mwenyewe nije laini mkamtunze. Keni kienda shamba. Majo mengine yote mlete mgonjwa wenu hapa. Hey. Bakambo mukuye, bakambo mukuye, bakambo mukuye.
Kienda shamba hii hapa baba.
Ya chini.
Kiti ni hapa.
Ya hapo kwenye mizimu. Bakambo mukuye, mnaweza mkaondoka. Ondokeni mletee mgonjwa mwenyewe afike hapa. Mnaweza mkaenda vijana, mnaweza mkaenda. Nendeni.
Sawa.
Nendeni vijana. Hey. Wakambo. Asante, asante Wakambo.
Sharo, usijali mpenzi, utakuwa sawa tu. Utapona. Karibuni.
Mgonjwa anaendelea.
Kwa kweli hali yake si nzuri. Yaani inazidi kuwa mbaya siku hadi siku.
Sawa. Sasa na sisi tulienda kutafuta mganga wa asili, tulimpata. Kwa hiyo hivi tumbebe tumpeleke kwa mganga.
Na uhakika atatusaidia.
Ya na uhakika, kwa maana nishawahi kuziona kazi zake.
Na tungefanya pasta basi.
Fanya.
Mbebe mgongoni wako.
Mshike kwanza, mshike huko.
Mumshike vizuri.
Mbebe mgongo basi.
Pasa basi.
Karibu vijana. Kweli viatu mnge kinyaine. Karibu. Jeni kinyaine. Asante, mnaweza mkakaa. Jeni mgonjwa pale tayari. Jeni mgonjwa chini. Jeni mgonjwa chini. Bakambo mukuye, bakambo mukuye, bakambo mukuye, bakambo mukuye. Mukuye, bakambo mukuye, bakambo mukuye. Bakambo na waita. Mgonjwa ameshafika. Vijana, tulieni, vitu vyangu vitafanya kazi. Ha ha! Tatizo tayari tumeshakisikilizwa. Vijana, tatizo lenu ndogo sana. Inaonekana tatizo lenu ndogo sana vijana.
Mganga, mganga, umepata wapi ujasiri wa kufungua mbuzi yangu kamba?
Mganga
Mbuzi basi siwezi kufungula mbuzi yako mama, siwezi.
mbuzi.
Siwezi kuifungula mama.
Babu vipi? Mbona mgonjwa tayari tumeshamleta babu?
Sina uwezo, ni njala mama, hii njala.
Asante mama. Asante.
Lakini babu, mbona tukuelewi?
Kalembelembe kwa jubula le Tanganyika. Vijana, inaonekana matatizo yenu hayawezekani kabisa kweli. Mnaweza mkaniletea matatizo.
Kwa nini babu?
Funga kinywa chako mwavu wewe. Mjinga kabisa wewe. Nataka nipatilia. Sasa wewe. Ukigeuza kuwa panya. Mjinga kabisa wewe.
Panya?
Panya.
Mganga, mbona sikuelewi mganga?
Funga kinywa mwavu. Na wewe ukibadilia utakuwa jogoo wewe. Mjinga kabisa wewe. Nakwambia wewe ukibadilia utakuwa pusi.
Pesa zetu vipi? Pesa zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Changamkeni kwa maana tumekwisha kuwa kwenye nyumba ya Bwana. Hivi tunaanza ibada yetu rasmi, tunaanza kwa maombi, tunafungua kwa maombi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa maana wewe peke yako ndio unastahili kupewa sifa, utukufu na heshima. Baba yangu, tunakushukuru kwa maana umetulinda usiku mzima mpaka saa hizi. Basi kabla ya kuanza ibada, tunaomba uwepo wako, uwepo wa Roho Mtakatifu. Ibilisi Kwa kuharibu ibada hii kwa jina la Yesu Kristo. Basi Roho wako Mtakatifu akaribie tangu mwanzo hata mwisho. Tunaomba yote ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Yesu atukuzwe. Basi tunakwenda mkaribisha mwimbaji wetu, karibu kwa nyimbo mbili. Yesu asifiwe. Kwa Yesu. Basi ni muda mzuri wa kusikia neno la Mungu. Hivyo tutulie kimya ili tupate kusikiliza neno la Mungu.
Karibu baba mchungaji kwa neno la Mungu. Na Mungu akubariki.
Sema amen. Tena amen. Nafikiri Bwana, muda na saa kama hii nataka kuwalisha wacha wako neno lako. Amen. Kristo. Asante. Leo tutafundishana neno kusema hukumu. Ni jinsi gani kitabu cha Mungu kinatuambia hukumu? Wengi wamekuwa wanatoa hukumu pasipo kujua yeye ni nani na atakayehukumiwa ni mtu wa aina gani. Je, mimi mwenyewe natoa hukumu na mimi nitahukumiwa? Tuseme amen. Tufungue Biblia zetu tusome Mathayo na mstari wake wa kwanza. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Msihukumu msije mkahukumiwa. Yaani kitabu cha Mathayo kinasema hivi, tusihukumu na sisi tusije tukahukumiwa. Yaani tusihukumu tusije tukahukumiwa. Yaani ukihukumu ndugu yako pasipokuwa na masababu, hukumu, unataka kumhukumu ndugu yako kwa sababu anakudhulumu pesa truasa, unaanza kumhukumu. Ulipata wapi ruhusa kwenda kuhukumu mtu mwingine? Anayehukumu ni Yesu Kristo peke yake. Sema amen. Leo nahitaji ile roho ya hukumu ndani yenu itoke, tumuone Yesu. Tumuone Yesu. Tumpepe Kristo. Machache ambayo nayanena iwaingie ndani ya akili yenu na ndani ya roho yenu. Sema amen. Tunafika kipindi cha kuwakaribisha wagonjwa wote ambao wanasumbuliwa na magonjwa. Mama mwimbaji, tutumie wimbo iwe na moto, kwa sababu wagonjwa wote wache mkono wa Bwana uwapepee.
Amen.
Tuombe wagonjwa. Tunakushukuru tena Mfalme wetu uliye juu. Angalia watu wako Bwana wanasumbuliwa na matatizo ya moyo, matatizo ya mwili, matatizo ya zote.
Baba, yako mbele yako. Tazama tunakuletea matatizo ya watu wako wanasumbuliwa.
Angalia Kristo, utakawatetea, kwa maana wewe ulisema yeyote anayelemewa na mzigo uko tayari Kristo kuweza kumtetea.
Yako matatizo nayo magonjwa. Baba,
Angalia.
katika jina la Yesu tunakuomba.
Sema amen. Amen.
Amen.
Wagonjwa wengine mngesimama, maana Roho Mtakatifu amekuja kunionyesha mimi kuna mgonjwa ambaye anaelewa sana na kazi yake ni ngumu. Wengine wote mwende na amani ya Bwana, keti chini, mumnyanyue hapo msimamishe. Asante, tunaenda kwa maombi. Tunakushukuru tena Mfalme wa Yesu.
Baba uliye juu ya yote, Baba haushindwe na kitu katika jina la Yesu na wewe
Baba, angalia mdaktari, angalia mtu wako jinsi anateseka Kristo. Wewe ndio ulisema yeyote anayelemewa magonjwa daktari Kristo, wewe ndio ulisema kuileta kwako kimekutoka magonjwa Kristo,
Baba yangu tunakuomba
katika jina la Yesu.
Tunaita
Angalia
maana wewe mfalme wa wafalme na kitu Baba kusikia Mungu wetu.
Baba wa mbinguni, kuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna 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 kama wewe. Tunakuja kuomba tena nguvu zako zitambe mwilini wake wote, Baba, nguvu ziingie, utukufu wako, mkono wako baraka Kristo, uwepo wako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Mupe nguvu, nguvu zijae mwake Mwovu shetani aondoke katika hekalu la Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Asante Papa, asante Nzambe wa Yesu, yonge mtu tatu soto la
Sharo. Hivi kweli ni wewe Sharo? Uko sawa Sharo? Kweli unapona? Sharo. Umepona kweli Sharo?
Kijana, unaingia mkanisa gani?
Hana kanisa yoyote bwana.
Mimi hata sasa pamoja.
Vijana wa siku ya leo mnashindwa kumjua Mungu ni nani. Mungu ni mwenye huruma, Baba ni wa neema. Asipokuwa na huruma, kama ungesimama kijana.
Amen.
Kwa hiyo tafuta maisha yako, jiangalie, jiulize, mimi ni nani duniani hapa?
Amen.
Tambua kama wewe ni mpitaji tu. Kwa hiyo mrudilie Mungu wako ili siku zako zipate kuendelea. Kila siku ya Jumapili tuko kanisani hapa na Wakristo wengine, na Mungu atatenda maajabu ndani yako. Sema amen.
Amen. Amen.
Asante.
Leo ni siku ya shangwe sababu Mungu amefanya miujiza. Kijana ambaye alikuwa hawezi nao amepona kabisa. Basi tumefika mwisho wa ibada, sote tusimame. Sote tusimame na tunamkaribisha mama mkurugenzi, karibu kwa maombi ya kufunga ibada. Karibu.
Tunashukuru kuwepo kwa siku ya leo hapa, na tunashukuru kwa miujiza ambayo unakwenda kutenda mahali hapa. Baba wa mbinguni, Baba wa rehema zote, ili inaonyesha kwamba Baba umekuwa pamoja nasi na unatenda. Hakuna mwingine anayeponya isipokuwa wewe Mungu wetu. Tunakutegemea wewe Mungu wetu. Na ibada la leo Baba, tunashukuru kwa sababu tumeanza pamoja na wewe na tumemaliza pamoja na wewe, na watu wote watawanyike kwa amani yako. Ni katika jina la Yesu tunaomba hayo. Amen.
Amen.
Eti pasta, umepata wapi ujasiri wa kufungua mbuzi kamba ambayo mimi nishaifunga?
Tambua mama, kuna maajabu umeshayafanya, la leo ndio mwisho wako, kwa maana sisi watumishi wa Bwana tumepewa mamlaka na nguvu ya kukanyaga nyoka na nge, wala hatushindwi na pepo zozote kuzikemea. Hata wewe mama, leo ndo mwisho wako.
Angalia pasta, usipime tena kurudilia mambo kama hayo uliyoyatenda.
Tena nimesema tumepakwa mafuta, mwisho wako utaonekana leo.
Angalia pasta, mimi sipigani kwa manati, bali mimi napigana kwa risasi.
Na sisi ndo jeshi la Baba, hatutishiki na kitu. Baba uliye juu, angalia tatizo mitarabaka ambayo tunakutana nayo.
Tunao silaha mikononi katika jina la Yesu utakushinda. Utashindwa kwa jina la Yesu. Tunao silaha mikononi.
Angalia mtumishi wako.
Hatutashindwa na tunao silaha mikononi. Silaha mikononi.
Tunaomba uwezo, tunaomba nguvu zako.
Haleluya.
Silaha mikononi ni Baba. Biblia. Biblia takatifu. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Mungu. Ondoka. Haushindwi na kitu baba yangu. Haushindwi na kitu baba yangu.
Oh.
Katika jina la Yesu. Oh, ondoka. Ondoka. Pepo chafu, ushindwe na kitu. Haushindwe na kitu Baba yetu uliye mbinguni. Haushindwe na kitu.
Hapana Huyu mama.
Mumnyanyue mama. Kaniweka chini miezi 8 mimi.
Pepo chafu ishaondoka.
Vijana, tambua kwa huruma ya Baba leo umesimama.
Yeye ashindwe na
Ni nani hajawahi kumkosea mwanadamu mwenzake hapa kwenye kidole juu?
Pasta, lakini
Baba ni mwenye huruma. Katika Biblia kuna kitabu kinasema wasamehe mara 77. Kitabu kingine kinasema penda adui yako kama unavyojipenda mwenyewe.
pasta, lakini mama huyu amezidi pasta.
Sio ule mama ambao tunamfahamu, huyo anakuwa mama mpya.
Mama huyu.
Sogea,
Ule mtu wa zamani amekishaondoka. Huyu ni mama mpya.
sogea,
Mama mpya mwenye utukufu.
sogea kijana, mnyanyue,
Usiogope kijana, usiogope. Nyanyua. Oh, Mungu ashindwe na kitu. Mungu hashindwe na kitu.
mkamate mama nyuma. Baba, katika jina la Yesu tunakuja kukemea roho mbaya iliyokuwa ndani ya mama huyu. Leo tunamkaribisha we mtu mpya mbele yako Bwana. Amekwisha kusema kama yeye ni mtenda maovu, lakini Bwana yote tuweka mkono msamaha mbele yake. Mama, mama, tunajua Mungu anakuhitaji na anaomba wewe umrudilie.
Pasta. Ndio.
Kwa hiyo Mungu anasema anayekuja kutubu nitamsamehe mara 77. Uko tayari kutubu?
Ndio pasta.
Uko tayari kusema lote ambalo nilifanya?
Ndio pasta.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Sema mama.
Choki mama tona.
Pasta, namwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wangu.
Asante Kristo.
Ni mimi ambaye nilioua bwana yangu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ni mimi ambaye nilioua yule mtoto aliyekuwa anatoka shule akaenda chota maji baharini.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nilisema
Mama alimuua baba. Pasta, nakiri ya kwamba mimi ndiyo niliyomuua yule jirani yangu Mbondo.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Oh.
Pasta, ni mimi niliyompozesha
Haleluya. Nani mama?
kijana huyu. Lakini mama Jaro ni mimi ambaye niliyomtia
Yesu.
Kitandani miezi 8 amepona.
Kwa jina.
Hivi mama, nilidhani wanakijiji wanakusingizia, kumbe ukweli wewe ni mchawi. Lakini umemuua baba. Amefanya kosa gani baba? Mama, kwa nini lakini? Kwani uchawi utoa wapi mama yangu? Mbona mimi mwanao sijui lakini. Mama.
Mchungaji.
Kwa nini mama? Mama, sina kuuliza mama.
Mchungaji. Na kijana hapa. Mnyanyue mama.
Siwezi kutokea. Sina
Mumsimamishe.
Kotiko, si ni mama yako. Unaanza kimbia.
Muwai.
Muwahi.
Kumkamata si mama. Tunaenda kwako. Utoe kila chote kibaya tukipige moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndiyo pasa, tuko tayari kutoa.
Asante.
Asante sana la Yesu. Oh, mama, usirudilie mambo hayo tena.